Kwa majina naitwa Alhaji Taufik Sharif Salum, diwani wa kata ya Bilele. Nilielekezwa na uongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bilele chini ya mwenyekiti Fadhili Kalikawe na katibu wetu Bushra Jumanne na mwenezi wetu Shafi Jumanne kwamba tarehe ya leo nitoe taarifa kwa mganga wetu mkuu kwamba tutakuja kufanya shughuli za kijamii. Miongoni mwa shughuli hizo tutakuja kupanda miti. Tumepanda miti 20 katika kituo hiki cha afya Zamzam, lakini pia tumefanya usafi wa hapa na pale, lakini pia tutakwenda kuona wagonjwa waliolazwa hapa na kuweza kuwafariji, ikiwa ni ishara ya kushiriki kijamii na kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa CCM kutimiza miaka 48. Kwa hiyo mnapotuona hapa, kama tunavyofahamu, kituo hiki kiko katikati ya mji, ni kituo ambacho kinahudumia watu wengi kutoka katika kata zote 14. Kwa hiyo tumekuja hapa kama viongozi kuja kuonyesha mshikamano wetu na uongozi wetu, bila kusahau kuwafahamisha kwamba Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa chini ya rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, basi kwa niaba yake yeye sisi sote tumekuja hapa kuweza kuwafariji wagonjwa, lakini na kuweza kushiriki shughuli za kijamii ikiwemo kupanda miti, kufanya usafi na kuwaliwaza wagonjwa. Na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi amepanda mti akiwa ni ishara ya kumwenzi mwenyekiti wetu, rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na mti huo umepandwa kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan ambao umepandwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Fadhili Kalikawe katika kituo hiki. Lakini imepandwa miti mbalimbali, viongozi wengi wameshiriki, mabalozi, viongozi wa jumuiya, sekretariati jumla ya kata, wote wako hapa, na kama mnavyoona hawa wote mnaowaona humu ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ni sehemu tu ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wanachama ambao tumekuja kushiriki zoezi hili la upandaji wa miti pamoja na kufanya usafi katika kituo cha afya Zamzam. Nichukue nafasi hii kuwashukuru mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kumchagua mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama kugombea tena nafasi ya urais 2025. Na sisi tunasema tuliwatuma wafanye kazi hiyo, wala hawakujituma, na kwa bahati nzuri tuliwatuma na wakatekeleza yale ambayo tumeweza kuwatuma kwamba watuchagulie mwenyekiti wetu aendelee kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa na kugombea urais wa chama chetu ili tuendelee Chama cha Mapinduzi kuongoza serikali. Na kama mnavyofahamu, nchi yetu imekuwa ni kiigizo chema katika nchi nyingine. Ndiyo nchi ambayo kwa sasa ina amani na utulivu, na kazi hiyo msifikiri kwamba inajileta, ni uongozi mzuri wa rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndio maana mnaona Watanzania tuna vinjari, tuna amani, tuna usalama, kila mtu anafanya shughuli zake bila kumhusudu mwingine, bila kumuumiza mwingine. Yote haya ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi yanayoelekeza serikali ambako anapatikana rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwa jina naitwa Bushra Jumanne Mwenye Kheri, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Bilele. Tumeamua kufanya hivyo kwa maelekezo ambayo tumepewa na Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba tufanye viongozi, sisi viongozi pamoja na wanachama tufanye shughuli za kijamii, lakini sambamba napo tumeungana na diwani wetu wa kata Bilele ambaye anaitwa Taufiki Sharifu, ili kwa ajili ya kutupa nini kinachoendelea kwenye kituo chetu cha afya. Lakini sambamba na hapo tumefanya hivi ili kuionyesha jamii kwamba Chama cha Mapinduzi kiko karibu na wananchi, na isitoshe na ukizingatia ni mambo makubwa sana ambayo yamefanyika ya serikali yetu katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi kata ya Bilele kaleta miradi mikubwa sana ya kimaendeleo na amemwaga fedha nyingi sana kwa ajili ya huduma za kijamii, zikiwa ni nyingi, ikiwa ni barabara, afya, elimu. Kwa kweli kwa njia moja au nyingine kupitia chombo hiki cha habari na wananchi wote kwa ujumla tunasema kwamba tunamshukuru sana, lakini sambamba napo tumshukuru sana diwani wetu, na isipokuwa kusema kwamba diwani kusimamia vitu hivi kwa vitendo visingeweza na kupiga kelele nyingi sana, ukizingatia kwa mfano kama kituo chetu cha afya Zamzam ni kituo ambacho diwani wetu wa kata Bilele amekipambania sana, Na amekipambania na mpaka sasa hivi huduma zote za kijamii, na si kwenye kata yetu tu, ni kwa ajili ya manispaa nzima, na kuna baadhi ya wananchi wengine wanatoka hata wilaya nyingine jirani kwa ajili ya kupata huduma kwenye kituo hiki.
Kwa jina naitwa Fadhili Kalikawe, mwenyekiti wa CCM kata Bilele. Sisi katika kata yetu ya Bilele ni kata ambayo inaongoza kwa kuwa na utulivu na kukipenda sana Chama cha Mapinduzi. Sisi kama tumekubaliana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata Bilele, kuanzia kwa mabalozi mpaka kwa diwani wetu, kwamba siku ya leo tufanye usafi, na mwitikio unauona kwamba ni mkubwa sana. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi kata Bilele tuko katika mchakato wa uchaguzi, ikizingatiwa kwamba ameshateuliwa mwenyekiti wetu kuwa mgombea ambaye ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Zanzibar ambaye ni Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hiyo na sisi katika kata ya Bilele tumeshajiandaa rasmi kwenye uchaguzi. Ndio maana unaona sisi tunafanya hayo mambo ili tuweke shamla shamla na watu wote wanaojua wajue kwamba sasa sisi Chama cha Mapinduzi tumeshajiandaa na tunajihakikishia ushindi wa kishindo kama tulivyofanya katika serikali za mitaa na wajumbe wake. Tuhakikishie Chama cha Mapinduzi kata ya Bilele, sisi tutakuwa ni watu wa kuongoza kama tulivyoongoza mara hii. Ndio tumefanya vizuri katika mkoa wetu, na sasa tunataka tulinde ule umoja tuliouonyesha ili tuweze kushinda sana kwa kishindo, kuanzia kwa rais, mbunge na diwani. Sisi tunajua ni nini maana ya kwenda na utatu ambao wengine wanaita utatu mtakatifu. Sisi Bilele ndo tunauishi. Kwa hiyo niwahakikishie kama mwenyekiti kata ya Bilele tuko tayari, tuko imara na tuko na umoja mkubwa sana na mshikamano, kuanzia kwa diwani wetu mpaka viongozi wa shina na wajumbe wao.
Naitwa Dr. Laurent Malima, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Zamzam. Kituo chetu cha afya Zamzam leo tumebahatika kutembelewa na wageni kutoka Chama cha Mapinduzi kata ya Bilele wakiongozwa na Mheshimiwa diwani wa Bilele, Mheshimiwa Taufik. Lengo kubwa lilikuwa ni kuadhimisha miaka 48 ya CCM, lakini pia wamefanya shughuli ya upandaji miti, usafi pamoja na kuwajulia wagonjwa hali na kuwapa zawadi ndogo ndogo walizokuja nazo. Kwa kweli tumefurahia ugeni wao au ujio wao kwa sababu unawafariji wagonjwa na pia unaonyesha ni kwa kiasi gani tuko nao pamoja. Kituo chetu cha afya Zamzam kinahudumia wateja wengi wa kata ya Bilele, lakini pia na kata zingine ambazo ziko katika manispaa ya Bukoba. Tunaendelea vizuri na utoaji wa huduma bila changamoto yoyote. Kikubwa zaidi nipende tu kuwajulisha wananchi juu ya uwepo wa magonjwa mbalimbali ya mlipuko, kwa mfano Marburg ambayo kila mmoja anafahamu, ili waendelee kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kuepuka mirundikano, kuchukua tahadhari za usafi, kunawa mikono kabla, baada ya kula na kadhalika.